Natia bidii. I will pray and pray and pray for this thing, kwa sababu najua after nimeomba sana Mungu atanisaidia kupokea. I will receive, I will have what I'm praying for. So Mungu anauliza, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Anauliza, je, hamtalijua sasa? Kwa sababu huna maono. Lakini mtu mwenye kona maono, I think you have now started to see something. Kuna kitu linafanyika venye tu nimekuongelesha na venye tu nimeongelesha moyo wako. You should have been started seeing something that is happening in the name of Jesus, kwa sababu the topic is telling us we will finish well. Bila maono huwezi malizia vyema. So we will finish well because we have already builded in the faith of God. In the name of Jesus. Nitafanya njia hata jangwani. Mungu anasema atatuma mpaka jangwani kukuwe na njia. Kwa nini? Kwa sababu anakuja kufanya jambo jipya, na ni lazima akikuja kufanya jambo jipya ni lazima atafute njia zake. So ni lazima ahakikishe amejua kule njia zitatoka, ili hili jambo mpya likuja lifanyike. Anakuja kufanya jambo jipya na pengine hakuna njia. You have been asking yourself how. Umekuwa ukijiuliza Mungu anaweza kuja aje? But the word of God is telling us huwaga anatengeneza njia mpaka jangwani na mito ya maji nyikani. Tukiangalia Waisraeli pale in the Red Sea, after wametolewa from Egypt, what happens? Wakati walifika kwa ile mto in the Red Sea, through the power of God, he divides water and make a way. Katikati ya mto kukawa na nchi na barabara ama na njia ambayo ni njia kavu. So aliwaudia barabara wakapitia. So Mungu anataka kutuambia aje? Anakuja kusimamisha yale mambo yote.